Na majamaa mengine tunaona yanazunguka zunguka tu, tena wana afya tele. Kwa nini watu wema huwa wanaumia, watu wanyofu wanakufa? Mnajua swali hili ambalo naliuliza kwenu ni swali ambalo pia jamii nyingi kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo nao walijiuliza. Na watu wa kale katika hiki kitabu cha Hekima ya Sulemani walijiuliza pia. Walijiuliza, hivi kwa nini watu wema wanakufa? Tena wengine kwa umri mdogo tu. Tumshukuru hata Mungu amemjalia miaka 77. Wengine miaka michache. Tukitoka hapa tutakwenda kupeleka mwili makaburini. Pale makaburini, wapendwa, sisi ambao tulikuwa wadogo hapa miaka hiyo tukiwa wanafunzi, tulitayarisha yale makaburi tukilenga watu wazee, wale wazee wetu ndio hao tulikuwa tunalenga. Sasa akapita hapa mzee mmoja ambaye nahifadhi jina lake, lakini baadaye ameshaondoka. Akapita mzee, tukamwambia mzee, tuko kazini, tuko bize, tunaandaa maskani yenu. Basi yule mzee akasema, akacheka kidogo akasema, mtatangulia wote na mtatuona hivi hivi. Na kweli mkienda pale sasa mtaona wengi wa wale rika langu na wadogo zangu zaidi, wengi wako pale. Wale ambao tulikuwa tunacheka yule mzee wamelala pale. Na baadaye wale wazee nao walijaondoka, lakini vijana ni wengi pale. Sio wazee, wazee ni wachache. Lakini tulivyoandaa yale makaburi, basi ni vijana walitangulia. Na wakati huo akina Father Macha ndio wakubwa zetu. Ndio wakubwa zetu. Na kumbe yule mkubwa sasa naye basi naye amelala mauti, ambaye ndio huyu. Ambapo sasa watu wa kale walijiuliza kwa nini watu wema wanakufa. Na katika hekima ambayo huyu anayesadikika kwamba ameandika maneno haya ya hekima ni mfalme Sulemani au Solomoni. Inasadikika tu, lakini inaonekana waandishi wa au wasomi wa Biblia wanaamini kwamba sio yeye aliandika maneno haya. Ni mtu alitaka kuwa karibu na mawazo ya Sulemani. Maanake Sulemani alikuwa ni mtu wa hekima kubwa. Alipoteuliwa tu kuwa mfalme, aliulizwa kwamba Mwenyezi Mungu anamuuliza, unataka tukufanyie nini? Uwe mfalme wa namna gani? Sasa hakuomba nguvu za kupigana na maadui zake, hakuomba awe na jeshi kubwa, hakuomba awe na mafedha. Mimi kwa kweli nimekulia katika mazingira ya kuamini kwamba watu wakubwa huwa hawana, yani watu wakubwa huko Ikulu na sehemu zingine hawana shida ya pesa. Lakini ninapozidi kuzeeka ninaona kwamba kumbe nao wana shida sana. Watu wakubwa wana shida nyingi. Wana shida mpaka ya pesa, watu wakubwa. Basi huyu Sulemani hakuomba pesa, hakuomba mali, wala hakuomba afya nzuri. Aliomba awe na hekima. Neno moja tu, hekima. Hekima ya kutambua, utambuzi. Lililo jema alifanye, lililo libaya aliepuke. Sasa mimi huwa najiuliza, hivi viongozi wote huwa wanaulizwa namna hiyo pia au ni Sulemani tu? Jibu sina, kwa sababu sijawa karibu na watu wakubwa ili nipate kuwauliza. Huwa wanaombaga kweli wawe na hekima? Na kama wanaomba hekima, mbona baadaye kunakuwa na vurugu nyingi na nini na wanatumia damu zinamwagwa na alafu hana wasiwasi. Unaona wanatembea tu, wanapanda ndege, wanaelekea huko na kule. Lakini labda wanajiuliza, wanasikitika, sijui. Kwa hiyo huyu Sulemani sasa akamwomba Mwenyezi Mungu huo utambuzi wa kutambua lililo jema alifanye na lililo ovu aliepuke. Sasa swali linaulizwa, kwa nini watu wanyofu wanateseka? Ni kwa sababu ya nini? Kwenye jamii ya Kiafrika tuna majibu yetu, lakini jamii ya watu wa kale walikuwa na jibu lao, na hilo jibu liko kwenye kitabu cha Sulemani sura ile ya 3 na hata ya 4 hata ya 5. Swali la kwamba kwa nini watu wanakufa, watu wema, ikawa kwamba Sulemani kwa hekima yake au ya huyo aliyemwandikia akasema kwamba watu wanyofu wako mikononi mwa Mungu. Ndio jibu. Kama kuna mtu anajiuliza hivi Father Danieli Macha yuko wapi? Hilo ndio jibu. Hilo ndio jibu kwamba yuko mikononi mwa Mungu. Na tena hafi tena. Kamwe hata kufa tena. Hiyo ndio kwa heri hivyo. Kwa hiyo ukishindwa kumwaga leo, ujue neno linasema kwamba tutakutana siku ya mwisho. Kwa hiyo siku ya mwisho usubiri. Na tukikuuliza uko tayari uondoke mapema, utasema hapana. Unataka uchelewe inavyowezekana. Kumbe ungewahi ungeenda kumuona mapema. Lakini kule kwangu Same sasa huwa nauliza mapade kama tunamsindikiza padre aliyekufa, nauliza nani ataka amfuate huyu sasa. Awe watu nyosha kidole tu kama unataka uwe unayemfuata huyo padre. Lakini kwa in this case tuseme nani anataka kufuata Father Macha? Na hakuna hata mmoja ananyosha kidole. Licha kwamba sisi ni wahubiri, na nimeona tena wengine ambao ni wahubiri wa kimya kimya, silent preachers. Nimeona fulana hapa mnaandika silent preachers, kimya kimya kabisa, mnahubiri tu. Watu wanyofu wako mikononi mwa Mungu, mateso hayawapati tena. Kiukweli Father Daniel Macha tulikuwa tunamfahamu kama bonge la baba lilojaa mwili mkubwa mzito, lakini bahati nzuri amedhoofika ndio, lakini bado alikuwa na afya yake. Wale ambao mlipata bahati ya kumwaga kuangalia mwili wake, Sura yake bado bonge la baba, lakini alikuwa bonge, yani maradhi maradhi hivi, sijui mafua mafua. Na kwa wapumbavu, kwa wajinga, kuhusu watu waliokufa, walionekana wamekufa, wameishia mbali, wamefariki. Na kufariki kwao ni jambo la hasara. Kufariki kwamba ni jambo la hasara. Lakini kimungu tunasema ni faida, sio kufa. Paulo anasema kwake kufa ni faida. Kama ingekuwa ni faida, mbona tunaulizwa kama tunataka tufuate mapema, tunakataa? Na hii nasema kwa kila mmoja, sio kwa mapade tu. Nani ambaye anataka amfuate Daniel Macha? Anyoshe kidole. Japo tunaambiwa tunapozidi kuzeeka, ukiwa mzee unafika mahali unasema kwamba mbona mnanichelewesha? Mbona mnanipa madawa yenu, madawa kila mara, alafu unazidi kuchelewa. Lakini ili ujue kwamba hata wazee hawataki kutangulia kwa Mungu. Wewe angalia kama mnavuka barabara hivi, alafu gari linakuja upande ule wa pili. Hata mama mzee huwa anaruka barabara kwa haraka. Anaruka barabara kwa haraka. Ukitegemea aende kama kinyonga, kinyonga pole pole. Hata kinyonga anakimbia. Kama unawasha moto, washa moto halafu uone kinyonga huwa anakimbia. Hii hamna cha ile manua ya pole pole hakuna. Na hivi katika kifo ni hivyo hivyo, tunakikimbia, tunakitoroka kifo inavyowezekana. Na kuondoka kwa hao kwenda na hekima ya Sulemani, walionekana kwamba ni uharibifu. Yaani kuondoka hapa duniani ni uharibifu. Ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba hao watu wanyofu wako mikononi mwa Mungu, wako katika amani. Nadhani kabla ya tarehe 4 ungemwambia Father Daniel, maana tarehe 4 ndiye aliaga dunia, ungemwambia kwamba atangulie tu kwa sababu atakuwa katika amani. Natilia mashaka kama angekubali. Asingekubali kirahisi hivyo. Hata ungekuja na japo anaumia, alikuwa na maumivu, lakini naamini kwamba asingekubali aseme niacheni niondoke. Lakini katika taratibu zetu za Kiafrika wote tunasema eti kuna watu wanakuwa wazee alafu wanasema mimi sina hata mtu yoyote wa rika langu, nimebaki peke yangu tu, niacheni jamani niondoke. Lakini hao ukiwaambia waondoke sasa leo uondoke, wanakataa. Wanakataa. Wapendwa, huyu kaka yetu, baba yetu Father Macha, kama neno lisemavyo, sasa yupo katika amani. Sasa anameremeta. Ndio wakati wa tuzo. Tangu juzi tuzo. Tena ujue jinsi hii hekima inavyosema kwenye ile sura ya 4 ya kitabu cha Hekima aya ya kwanza inasema ni afadhali kwenu ninyi, haiapply sana ninyi ndugu Hata kwenu nyinyi haiapply. Wale ndugu zetu ninyi ambao mmeoa, Ni afadhali ukose watoto kuliko ukose hekima, ukose kabisa uzao. Nadhani ni shida sana kwa wanandoa, mtakubali kwamba mkose uzao. Maanake mama ambaye kwa kawaida mama ndiye anaonekana ni tasa, mwanamume hawezi kuwa tasa. Mama ndiye anaonekana tasa. Kwa hiyo mwanamke ambaye hapati ujauzito hawezi kuwa na uzao. Lakini neno linasema ni heri ukose watoto kuliko ukose hekima. Hekima ni bora zaidi. Wale ambao mna Biblia fungueni Sulemani sura ya 4 aya ya kwanza. Afadhali kukosa watoto na kuwa mnyofu mwema, kuwa mtu wa hekima. Maana ni kwamba unyofu wako utatambulika milele. Unatambuliwa na Mungu na wanadamu. Ukiwa na watoto unaweza ukatambuliwa tu na watoto wako. Ah, baba yetu, oh mama yetu. Basi. Lakini huenda Mungu asikutambue kwa sababu ya kukosa hekima, ya kukosa unyofu. Na ukisoma sura ya 5 aya ya 15 ya kitabu cha Hekima ya Sulemani, kwamba watu wema huishi milele na tuzo lao liko kwa Bwana na watapata taji tukufu. Kuna kitu cha heshima, adhama kubwa ambayo watu wanyofu watapata. Kinyume chake sasa, wale ambao tunasema wahuni, wezi, majambazi, waasherati na watu wa namna hiyo ambao Paulo anatoa listi ndefu, Paulo mtakatifu, hao hawataonja ule utukufu, ile taji la milele. Hata kama tunasema Mungu ni mwenye huruma, na tangu tumefanya ile mwaka wa huruma ya Mungu, nadhani watu wengi majambazi wengi wanatembea kifua mbele. Huruma ya Mungu. Kwamba Mungu ni mwenye huruma, huwa hamwadhibu mtu yeyote. Lakini kumbuka neno, ukisummarize neno la Mwenyezi Mungu linataja kwamba siku ya mwisho ipo, siku ya kutenganisha mbuzi na kondoo ipo. Mbuzi wana mlango wao na kondoo wana mlango wao. Sasa mbuzi ni nani? Kondoo ni nani? Mimi sio wajibu wangu kujibu, sijui. Hata kuhusu mimi mwenyewe sijui, sembuse wewe. Hii siri hii ni kubwa wapendwa, siri hii ni kubwa, na ni Mungu peke yake, kama anavyosema katika kitabu Injili ya Mathayo. Siri hii ni kubwa. Amewanyima wenye hekima na akili, watu ambao wamejaliwa ufahamu mkubwa, wamenyimwa kufahamu mambo haya, na amewafunulia watoto wadogo. Watoto wadogo ni kama sisi huku, sisi ambao tuna kaimani kadogo, nadhani bado kapo. Imani ndogo tunayo. Sasa hiyo imani ndogo inatuelekeza kwamba Mungu ni upendo. Kwa mfano, kuna watu hawaamini katika Mungu, chochote kile hamna kitu. Hata kifo na uzima, kile kinachomata ni uzima. Kifo Hatujui. Hatujui, na inakuwa ni hivyo wanavyosema, hatujui. Lakini sisi kwa imani yetu tunaamini kwamba Mungu yupo na yeye sisi tulioundwa, tuliozaliwa baadaye ni sura na mfano wake, sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na sura zetu zitarudi kwake. Wewe jaribu kufikiria ile sura mbaya kuliko wote kati yetu. Jaribuni kufikiria tu sura, au sio kufikiria, kuangalia, unaangalia sura. Ile sura mbaya kuliko wote kama ipo, ambapo naamini hakuna. Sasa sura mbaya kuliko wote ni sura ya Mwenyezi Mungu, ni sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unabeza mtu kutokana na sura yake, ujue ni Mungu unambeza. Unambeza Mwenyezi Mungu. Na Mungu habezwi kwa sababu na maamuzi yote. Anatuambia wapendwa, Baba Provincial na sisi sote maspiritano na ndugu na jamaa, hasa ninyi na familia, Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Na kwa kweli nimeangalia sura za watu wengine hapa, wanasumbuka. Nimejaribu kuangalia ninyi wana familia, mnaweza kudhani ninyi wenyewe mnahangaika. Sisi sote hapa tumekuja hapa kwa sababu tuna mahangaiko. Mimi nimeona watu wa Modeko huko Morogoro wamekuja hapa. Sasa mmekuja kufanya nini? Sikusema bye bye kwa baba yenu wa kiroho. Watu wa Modeko, watu wa Domenico. Tena wa Domenico tu, yani ni vile kwenye msiba labda hatupigi makofi. Waitaliano wanapiga, labda kuna mataifa mengine yanapiga makofi, lakini wanapiga wanamwambia kwa heri kwa furaha. Lakini watu wa Domenico kwa kweli tulipaswa kuwapigia makofi. Yaani ninyi mmebeba maisha ya huyu baba. Nadhani zaidi ya miaka 3 tangu apate kiharusi. Mmekuwa na alikuwa baba paroko wenu. Sasa baadaye baba paroko hajiwezi tena. Lakini mnataka mkae naye, muwe naye. Muwe naye. Mumuone tu. Mimi siku moja tu ya bahati nilimuona alienda kule Kirua maskini. Siku moja tu ya bahati, tena akiwa kwenye wheelchair. Lakini yeye ndio mlikuwa naye. Sisi siku moja alikuja kuomboleza kifo cha rafiki yake, kaka yake na Mheshimiwa Mbatia. Nikamwona kule sakristi. Kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ni sasa ni maungamo haya. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu sijawahi kumuona kwa muda mrefu, sikumtambua. Kweli mtanihurumia. Na yeye nimwambie nishamwomba msamaha. Sikumtambua. Alikuwa pale sakristi. Sasa unaingia askofu, unataka uvae yale ambayo alisema ni magwanda. Kuna watu walisema ni magwanda. Tuvae magwanda yetu. Halafu unaona kuna mtu amekaa kwenye kiti pale. Halafu ni kama nilimwacha tu maskini. Sasa baadaye baada ya kuvaa nguo moja nikasema hebu ngoja niende nimsalimie. Kumbe ni Dani Macha bwana. Ni Daniel Macha ipo kwenye wheelchair. Na nilimfahamu kama bonge la baba akiwa na uhai wake. Hasa kwamba alishakuwa mnyonge nilikuwa sijui. Kwa hivi ninyi watu wa San Domenico kwa kweli pamoja kwamba mmeonyesha upendo mkubwa, ukarimu mkubwa, lakini pia mmependelewa. Sisi ambao tuko mbali hatukuweza kupendelewa kama ninyi. Sijui watu wa Monduli huku, watu wa huko Magamba, sijui. Sasa najiuliza watu wa Sesheke je? Sesheke ilikuwa ni misioni yake ya kwanza kule Zambia. Hawa ndio watu wa kwanza kwenda Zambia kama wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu. Na kila mara akija likizo lazima ae anapangiwa. Nenda kwenye nyumba ya malezi, si nyumba gani, mpaka kule Nairobi tulikuwa nasoma, anakuja Kabla hajaanza mazungumzo yake tunamuita Sesheke. Yaani kati yetu sisi wanafunzi. Anajulikana katika jimbo la Livingstone kule Zambia, nadhani siku hizi ipo jimbo jingine sio. Lakini Sesheke ni kitu cha ni misioni ya maana sana kwa historia ya shirika letu. Sasa huyu baba ndiye alikuwa pale, na akija lazima aje, anaambia aje kuongea na sisi ili atuwekee ule moto moto, zeal ya kwenda mission na kupenda mission, kwenda mbali kumhubiri Kristo. Wengine walielekea huko Zaire. Nasema Zaire kwa sababu mimi ni mtu wa zamani, eh? Lakini ni Kongo, siku hizi tunaita Kongo. Kongo ile ya Mobutu. Siku hizi si ya Mobutu, ni ya nani? Tshisekedi. Basi watu wamepelekwa mbali. Sasa huko ndiko tulikuwa nafurahia kusikia wanatueleza experience yao, jinsi wanaokaa, hakuna umeme, hakuna nini, jinsi wanakaa kwenye giza. Mlikuwa mnatueleza Father Paul, mnatueleza kina Father Mapendo, mnatueleza wale wengine ambao mlienda pande hizo za Kongo, mnatueleza hichi kwamba kule ni kule tu ni simu, halo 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 over sini, ndio mnavyoongea namna hii. Sasa mmoja kati yetu wapendwa, ili ujue hizi simu za namna ile za wakati ule zilikuwa hazina siri, na hata za siku hizi hazina siri, lakini za wakati ule sasa simu ya upepo si inaitwa. Sasa simu ya upepo, mmoja kati yetu yuko mission. Yuko mission. Sasa anapigiwa superior kama huyu, anapigiwa simu amueleze padre fulani kwamba mama yake amefariki. Sasa asema halo halo, hapa ni usarifa, halo, tunamtafuta Father so and so, naomba umwambie kwamba baba yake amekufa. Na yule pale naye anasikiliza hivyo hivyo, yule padre muhusika anasikia, mwambie baba yako kwamba mama yako amefariki. Sasa unasubiri tena mpaka subiri aje tena aendeshe kilomita 40 50 kwenda kutafuta. Unafunga masanduku yako, unaanza safari. Sasa wakati yule padre superior anajipanga panga na nini, hala, anaona kuna pikipiki imeingia. Pikipiki ni ya nani? Ni fulani, anarudi Tanzania eti kwa sababu mzazi wake amefariki. Umeijuaje? Anasema wakati unaambiwa hizo habari, mimi nilikuwa nasikiliza, nilikuwa on. I was on. Kwa hiyo wewe nipatie mjani, mjani manake vidola fulani, nipatie mjani, mimi niondoke zangu, niende nikazike. Neno moja la kumalizia ni kwamba nimesema pale awali na hata kwenye risala mmesikiliza kwamba huyu ndiye aliyekuwa superior wetu wa kwanza, superior Mwafrika. Kwa hiyo masupiria wakati ule walikuwa ni wazungu tu. Akitoka mzungu huyu miaka 3 au miaka 6 anaingia mzungu mwingine, hivyo hivyo. Lakini kwa mara ya kwanza unaona mtu mweusi. Mtu mweusi, tukasema Mungu wangu, itakuwaje? Sisi tulizoea kamkate mezani na kasiagi. Sasa tukasema tuliulizwa kwamba mnaonaje tumpokee tena kwa siri. Sasa nikwambieni Father, na wewe jina lako lilikuwepo Father Paul Chua, kama hakuna mtu atakwambia. Na jina lako lilikuwepo, na mmoja kati ya wale wazee wa Afrika na Danieli. Sasa tukamwambia kati ya hawa mnaona, je, mko tayari? Hatuoni jina la mzungu pale. Na sisi tunataka jina la mzungu. Lakini tukaona ni majina ya watu weusi tu. Sasa sisi ni wanafunzi na kura, tushaambiwa kwamba kura inategemea nani anahesabu. Tulishaambiwa, kwani tulishaambiwa kura nani anayehesabu, inategemea nani anayehesabu. Alafu nani anatangaza. Kwa hivi mimi sijui watu, kila mtu ni siri, kura ni siri. Kila mtu alijibu kinamna yake. Lakini baadaye jina ambalo lilirudi kutoka huko Roma Ni jina la Daniel Macha. Huyu hapa ndio alikuwa mzungu wetu wa kwanza Mwafrika, mzungu Mwafrika. Masupira walikuwa ni Waafrika, ni wazungu. Sasa mzungu, supira ni mzungu, alafu mzungu Mwafrika. Sasa mzungu Mwafrika ndio Danieli amelala hapa. Ndiye akawa mkubwa wetu wa Afrika Mashariki, na tukamwona mtu mwema. Mtu mwema ambaye ana upendo wa namna yake, ana upendo tu ndani ya moyo wake. Akatupatia matumaini, tukamaliza masomo, tukawa mapade, tukatumwa. Kwa hiyo ndiye alitutuma wa kwanza. Walau mwaka wangu mimi ndio tunaanza kutumwa na yeye. Sasa ambacho nataka kusema ni ule unyenyekevu wake, unyenyekevu, upole wake. Kumbuka alikuwa superior akiwa kijana sana. Sasa huyu Father Florentine alikuwa ni, nadhani ulikuwa si wapi huko, ndio unajaribu kuingia hapa Usariva, si na huko Njiro. Huyu ndiye alikuwa superior wetu wakati huo. Wewe ulikuwa haukaunti chochote. Lakini baadaye huyu akawa mkubwa. Sasa anamtuma huyu mkubwa. Wewe unakuwa mkubwa, unamtuma mkubwa ambaye sasa amekuwa mdogo. Na anakubali udogo wake. Hapa sio rahisi wapendwa, niwaambieni kama ushachukua cheo kikubwa, kuja kunyenyekea na kukubali utumwe na mtoto wako. Mtoto, wewe ni mtoto, unatumwa na huyu au unamtuma huyu baba yako, sio rahisi. Hata wewe mwenyewe sio rahisi kwako wewe mwenyewe, kwa unyenyekevu, kwa sababu mtu mkuu ashakuwa cheo kikubwa na cheo hicho umekikalia wewe, huwa kuna staha fulani, staha unakuwa nayo na unamheshimu tu, unaambia baba, chagua nikupeleke wapi. Chagua. Lakini Baba Danieli alikuwa hachagui hata siku moja. Anakuambia wewe nitume, niambie ni wapi kuna hitaji niende, niko tayari. Iwe ni Salasala niko tayari, iwe ni kujifunza Kifaransa. Imagine kwenda kujifunza Kifaransa Father Daniel, Kifaransa kilivyo kigumu, lakini alituma na akaenda. Sasa alifanya fanyaje mimi sijui. Mimi sijui, lakini alikuwa na unyenyekevu wa ajabu. Akatumwa novisiati, wala hana wasiwasi, akaenda akawa novice master. Akatumwa huko Kigoma awe mkubwa wa shule, anakuwa headmaster au head teacher. Hana wasiwasi, amekana watu wasomi, walimu wale, yeye hakusoma somo hayo. Kwa hiyo sijui kama aliingia darasani, lakini ali maintain muda wake akaweza kumaliza huo utume wake pale. Halafu unabaki pale pale, unakabidhi madaraka ya ukuu wa shule, halafu unabaki pale pale unashikilia idara ya pesa. Akashikilia. Na ile shule mpaka leo hii ipo. Na nimeona mwaka huu wapendwa kule Kigoma, kama watu mnanisikia kupitia Radio Maria, shule ile imefanya vizuri sana. Vizuri sana. Ni division 1 1 kila mahali. Iwe ni form 2, iwe form 4, division 1. Kwa hiyo hapa tunapomwaga, tunamwaga baba wako, tuna uchungu na ninyi wanafamilia mna uchungu sana, lakini hapa pana historia. Amelala hapa mtu wa historia, historia ya Afrika Mashariki. Nimeona ninyi vijana mnaotumikia muongezeke, muwe wengi. Hala. Muwe wengi. Yaani leo ni siku cheo ambacho hakukamata, lakini ni by implication. Cheo ambacho hakukamata ni mkurugenzi wa miito. Lakini by implication ukiwa superior, maana yake lazima usukume miito. Kwa hivi huyu mzee pamoja na kwamba nyie ni wajukuu, lakini by implication alikuwa mkurugenzi wa miito yenu. Na ye muige mfano Mkazane ili muwe na muweze kumbiti. Si unaona huu umati? Huu umati ni mkubwa. Na kule Domenico jana walikuwa wanamwaga.